Waziri wa ardhi ambaye amesimamishwa kazi kwa muda Charity Ngilu amepata pigo kwenye ombi lake mapema wiki hii katika mahakama ama kutaka mahakama kumwondoa kwenye kesi inayojumuisha maafisa wengine wa ardhi. Ngilu alitaka kesi inayomkumba kushughulikiwa tofauti, lakini hakimu Lawrence Mugambi amedinda kufanya hivyo na kuagiza kwamba waziri huyo aliyesimamishwa kazi kwa muda atashirikishwa kwenye kesi ya ufisadi inayowakumba wadogo wake katika wizara ya ardhi. Francis Mtalaki amekuwa mahakamani sehemu ya Milimani mapema hii leo.
Waziri wa ardhi aliyesimamishwa kazi kwa muda Charity Ngilu alirudi kizimbani safari hii akitaka kujua hatma ya mashtaka yanayomkabili iwapo ataweza kutengwa na wengine wanane ambao ni wafanyikazi katika wizara hiyo walioshtakiwa kuhusiana na sakata kipande cha ardhi cha Karen. Wiki jana Ngilu alidai kuwa madai ya kuwa alizuia uchunguzi ufanywe na maafisa ya EACC yanapaswa kutengwa na madai ya unyakuzi, lakini hakimu Lawrence Mugambi alidinda na kumtaka Ngilu kujibu tuhuma hizo.
2015.
Baada ya Ngilu kukana madai ya kutohusika na kuzuia uchunguzi, hii ina maana kwamba Ngilu na wanane hao sasa watalazimika kufika kizimbani kwa pamoja kujibu madai yanayomkabili. Kesi hii itatajwa tena tarehe 13 mwezi Julai kabla ya tarehe ya kusikizwa kwa kesi kuratibiwa. Hakimu Lawrence Mugambi alisema sababu za yeye kufanya hivyo ni kuwapa fursa upande wa mashtaka unaoongozwa na afisi ya kiongozi wa mashtaka Keriako Tobiko kuwasilisha ushahidi walionao. Nje wafuasi wa Ngilu walikuwa wakimsubiri na pindi tu alipotoka alikuwa na ujumbe huu.
Mungu wa Meshak, wa Abraham, ndio Mungu yule yuko hai hata leo. Kwa hivyo msiwe na shida hata kidogo, na hata kidogo msinililie. Tutaenda, hii ni kupita ili twende mbele, na niko na hakika tutaenda mbele.
Ngilu ni waziri wa pili kufika kizimbani baada ya waziri wa uchukuzi Michael Kamau. Francis Mtalaki, KTN Leo.